Japo takwimu zaonyesha sekta ya kilimo iliimarika katika kipindi hiki cha korona, sekta hiyo ingali inakumbwa na changamoto si haba. Ili kujimudu katika kilimo ya biashara, sasa baadhi ya ufugaji na wakulima kutoka eneo la Bonde la Ufa wamegeukia ufugaji wa aina maalum ya viwavi wanaofahamika kwa kimombo silkworm. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anatusimulia zaidi.
Hapa ni katika eneo la ziwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Matayarisho yanaendelea kwa shamba la ekari 10,000 kwa minajili ya ufugaji wa viwavi maalum wanaotoa nyuzi zinazotumika kushonea mavazi ya hariri maarufu silk garments. Aidha, shamba hili lililokodishwa litatumika kwa kutoa mafunzo kwa wakulima mbali na kupanda chakula cha wadudu hao.
To plant the mulberry trees, it takes 3 months. That is why we are anticipating now that we are in by November, our trees will be ready so that we feed to the silkworms.
The moment you bring the cocoons to us, we pay cash. Yeah. Whatever we are going to sell, that's our problem. But also we are going to help the farmers with either pesticides, those kind of things.
Silk hutumika kama malighafi katika viwanda vya nguo.
So for the silkworms,
Wakulima wapatao 1,000 kutoka maeneo ya magharibi na kaskazini mwa bonde la Ufa wamekuwa wakipata mafunzo kuhusu ufugaji wa viwavi wa kuzalisha nyuzi za silk. Wafanyabiashara wanasema kuna wateja wengi wanaohitaji nyuzi hizo za silk ili kuzitumia kushona mavazi ya hariri.
Hapo nyuma tulikuwa tunafanya, tumeambiwa avocado, na mi naona hata hii itakuja vizuri, maana nimestaajabu, maana nimeliona ni kitu ambalo linapatikana hata mle msituni. Hivyo kulichunga na kulitengeneza naona sio kazi kubwa, na nimeahidiwa ya kwamba ninapewa hata nusu eka, nitakuwa na kipato na ninashukuru.
Mahindi ukienda kukomboa saa hii ni 10,000, si ndio? Ukomboe 10,000, uweke mtu, ufanye nini? Eh? Niambie yenye ungefanya hii ingechukua yoyote. Kwa hivyo hii ni faida zaidi.
Gabriel Kudaka, NTV.